Mwaonaje nyinyi?
How do you see yourself?
Damu uliotakaswa kwayo,
Any blood,
ulikuwa mchafu wa kila aina.
you are unclean in all kind of issues.
Mungu akaleta hiyo sabuni.
God brought this soap.
Sabuni ya dhambi ni damu ya Bwana Yesu, ikaja ikakutakasa,
The soap of sin is the blood of Jesus. It came and cleansed you.
ukarudi tena ukaanza kumkanyaga yeye mwana wa Mungu na kuifanya ile damu uliotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema.
Then you went back again and started treading on him and making the blood that you are cleansed in to be something worthless and being rude to the Spirit of grace.
Bana jeuri, umeona
Because you've seen very well.
yote uliofanyiwa na Mungu, uliona
All was done to you, you've seen till you're happy with, till you glorify God.
mpaka ukafurahi, mpaka ukatukuza Mungu, kisha wewe mwenyewe ukageuka tena
Later on yourself, you change around.
kuendea ile giza tena, kuendea ile giza tena.
You go back to the darkness again. You go back to the darkness again.
Sasa Roho anauliza, mwaonaje nyinyi?
Now the Spirit is asking, how do you feel?
Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi
Didn't he deserve much bigger punishment?
mtu huyu aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuifanya ile damu aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo
Such a person who was trodden on the Son of God and made the blood that he was cleansed in to be something worthless and being rude to the Spirit of grace?
na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema twamjua yeye ambaye alisema kupatiliza atapatiliza,
He says, we know him that said he's the one to pay vengeance.
kisasi ni chake yeye,
Vengeance belongs unto him.
na Mungu atawahukumu watu wake.
And God will judge his own people.
Lakini Mungu hamhukumu mtu bila kumwambia hapo sipo usiende.
But God doesn't judge anybody before telling him, don't go this side.
Hamhukumu mtu bila kumwambia hapo usiende.
He doesn't judge anybody before telling him, don't go this area.